Hili ni jiji la Kisumu, jiji ambalo kwa sasa lina matumaini sihaba. Kisa na maana, Barack Obama, mgombea urais kwa tiketi ya Democrat nchini Marekani. Na tuliweza kuzungumza na baadhi ya wenyeji wa Kisumu kutueleza matumaini yao kuhusu Obama. Ndugu, unaitwaje?
Mimi naitwa Bernard na Msasi. Nimekuwa nimetembelea mji wa Kisumu na najua kwamba Barack Obama atashinda tena kwa hali ya juu sana. Na tuna matumaini ya kwamba kesho atachukua unyakuzi mkubwa.
Okay.
Na najua akishinda atasaidia ulimwengu mzima, Kenya pia ikiwa ndani na Kisumu.
Okay, asante. Asante sana. Mwingine hapa hivi yako na maoni yake ya kusema. Je, matumaini yako ni yapi?
Mimi matumaini yangu ya kwamba Barack Obama anaenda kushinda juu USA tunajua kwamba kuna rigging, tunajua anaenda kushinda, hakuna cha kuhesabu, ni kompyuta tunafanya kazi.
Swala lingine ambalo limeweza kuibua msisimko mkubwa katika jiji hili ni asili ya Obama ambaye anahusishwa na nchi hii Kenya, babake Obama mwenyewe akiwa ni mzaliwa wa hapa Kenya katika kijiji cha Nyang'oma Kogelo. Na tungependa vile vile kupata maoni ya wenyeji wa mji huu kuhusu asili ya Obama na matumaini yao, hasa ikibainika asili ya Obama. Obama anahusishwa na Kenya ikisemekana kwamba babake alitoka katika kijiji cha Nyang'oma Kogelo. Je, matumaini yako ni yapi hasa ukifahamu kuwa Obama ana mizizi ya Kenya?
Hama kwa hakika tumefurahi sana kwa vile Obama kwa kweli ni kutoka hapa Kenya na ni asili yake hapa hapa Kisumu. Kwa hivyo tumefurahi sana na tunatumaini ya kwamba atashinda kwa hakika, kwani ameonyesha maarufu na yeye mwenyewe amebeba ile bendera ya ulimwengu mzima. Ameonyesha kwamba hakuna ubaguzi, kila mtu anaweza kushinda, anaweza kushinda licha ya kabila wala rangi yake.
Majina. Bila shaka matumaini ni mengi kwa wenyeji wa mji huu, nasi tukiwa hapa KTN tutaendelea kukuletea matangazo haya kutoka hapa Kisumu na kuelezea yote yanayojiri kufuatia uchaguzi wa Marekani kuanzia hapo kesho. Innocent Mbaya, KTN, Kisumu.